Na to moving on to some hip hop news na ni zenye zimeweza kuleta mambo mingi sana sana. Yes, hip hop news zenye zimeweza kuleta mambo mingi sana saa hizi tukienda kumalizia the year 2021 ni kuhusiana none other than Octopizzo. Yes, Pizzo de. Kumbuka nilikwambia last week kulikuwanga na update kuhusiana na beef. Saa hizi it's beef season and it's Octopizzo. Sasa sijui niseme nini manzi. It's beef season. Siwezi sema Octopizzo a beef na someone na anyone, lakini kuna wase wana beef na Octopizzo and that is none other than Virusi Mbaya. Yes, kuna Virusi Mbaya na kuna nani mwingine, kuna Kayvo Kforce. Kayvo Kforce pia wana beef na Octopizzo. And then unakumbuka last weekend niliweza kukuambia nitakuwa nikiweza kupekua pekua nikuwe nikijua beef yake Octopizzo na kina Virusi Mbaya, na kina Virusi Mbaya na Kayvo Kforce imetokea wapi? Because last weekend sikuanga na information yote in hand, lakini leo niko na information yote regarding hiyo beef yake Omolo Brother Ohanga aka Pizzo de nambari 8 Kibera himself, Octopizzo. And so hii beef yote akina Virusi Mbaya na Kayvo Kforce venye wanaweza kubeef na Octopizzo ni kuhusiana na comments zenye Octopizzo aliweza kumake pale hivyo kwenye IKO NINI Podcast. Na IKO NINI Podcast ni podcast ya YouTube inakuanga hosted ni none other than Mwafrika wakiwa na DJ Zaka. And so pale hivyo kwenye hiyo IKO NINI Podcast, Octopizzo aliweza kuongea ongea sana. Yes, Octopizzo aliweza kuongea ongea sana na hivi ndivyo alikuwa anasema. Nataka niweze tu kukuupdate kuhusiana na hiyo beef yake Virusi Mbaya, Kayvo Kforce going up against Octopizzo. And yes, nakuambia hizi ndizo comments zenye Octopizzo alisema pale hivyo kwa IKO NINI Podcast yake Mwafrika na DJ Zaka. Yes, yake Mwafrika na DJ Zaka. Nataka niweze kukuchezea the words exactly, ndio pia niweze kukuambia what is going on na mambo zimefikia wapi so far. So far najua kuna diss tracks zimetoka, lakini before that one manzi, before that nataka niweze kukuchezea the lowdown on what has been said by Octopizzo kwa hiyo IKO NINI Podcast, na hivi ndivyo Octopizzo aliweza kusema.
Na ile views nishasikia sasa kusema Octo alisahau watu wake wote.
Eh. Eh.
Octo aliomoka akaishia kabisa.
Mtu aliomoka. Man, mimi niliomoka kwanza, wase nafaa wajue niliomoka ile si please mazee.
Yeah, ukaishia ukalenga mabese zako.
Niliomoka na nikaenda.
So cause nakumbuka nani Kevo alikuwa kwa On Top video, si ndio?
Eh. Kwa Contour video alikuwa kwa Voices of Kibera.
Yeah.
'Cause hiyo time yeye ndo alikuwa like, the main artist, like one not only in like mwenye alikuwa anasema anatoka Kibera, mpaka sasa hivi bado sijai buy hiyo stuff kama anatoka Kibera.
Una doubt Kevo anatoka Kibera?
Yeah, wapi? Atuonyeshe nyumba yake, jirani yake, boy alimuona akigrow huko.
Yeah.
Yeah.
Wewe pia itabidi akae tu kwa hii couch sasa.
Yeah, kwanza ifai yeah, hata afai apewe hata hii couch.
Unajua inabidi. Yeah.
Yeah, I deserve hata hii conversation. To be honest. Sasa sijui mbona tunaongea juu yake.
Wewe acha. Lazima to get both sides of the story.
Ah, juu yeye hata pia sijai kwa na noma na yeye, sijai mdiss on a record.
Lakini saizi unamdismiss, so ni kama mna noma.
Zizi sasa ni pia unaona hivyo ndio unaniambia juzi hata nimeambiwa amehate on the album yenye imecome out. Before that my go kwa studio fulani maboy wangu record nikampata hadi huko akitafuta nari ajai niambia kwa macho yangu. Unajua mi kawe ni a real G wenye una claim you are, unakutana mi kwa face yangu unaniambia mazee spendi hii kitu ama hii kitu ilinikosea. Juu mpaka sasa hivi sijaijua nini nilimduia. Siwezi kuambia like straight.
Lakini si kama ulikuwa mabeste alafu yes, unasema kama umefika level fulani and expect still muwork at least to accessible.
Tuko hadi na ngoma. Eh. Yeah. I think maybe that way alikuwa anataka nikuwe accessible ama tupige collabo ama nini.
Na me, I'm not a collaborating artist. Hata sijui kama wase hawajai realize mpaka nakuwaga very particular na wase. Hata ukuwe brother yangu mazee, ndakwambia wewe fanya vitu zako, mimi si lazima nikutumie.
Kwanza hiyo nini, wacha ni kuinterrupt kidogo. Kuna story zake alinichekeshaga nayo kwa iko nini ya makolabo.
Yeah.
Nonga zake ile beat.
Kama vile nimekuambia, that is none other than Octopizzo spitting gems pale hivyo kwenye Iko Nini podcast yake DJ Zaq na Mwafrika pale hivyo YouTube. Na hapo hivyo ndio nakuambia beef iliweza kuanzia. Kama venye umesikia Octopizzo manzi alisema hatambui Kayvo Kforce, na pia akasema habelieve ati Kayvo Kforce ametoka Kibera namba 8. And so Octopizzo hapo hivyo alisema ni aje? Octopizzo manze alisema Kayvo Kforce manze, jiprove kuwa umetoka Kibera namba 8. Tuonyeshe neighbor wako, tuonyeshe msee anajua kwenye unaishi, tuonyeshe wase wenye uliweza kugrow nao. Na nimekuambia hii kitu manze ni funny sana. Sijui kama ni arrogance yake Octopizzo ama ni nini, lakini kulingana na venye anaongea manzi, I'm guessing ni machungu yenye anasema juzi aliona nani, aliona Kayvo Kforce akidismiss album yake yenye inajiita Fuego. Kwani Kayvo Kforce alikuwa amepost akasema manzi, nitumieni hiyo album mpya yake Kayvo Kforce niweze kuidelete. And so hapo hivyo kwenye Iko Nini podcast, hizo sentiments na hizo comments zenye Octopizzo amesema kuhusiana na Kayvo Kforce, I'm feeling ni juu ya hizo comment zake Kayvo Kforce kuhusiana na album yake Octopizzo yenye inajiita Fuego. And so manze, after that one manze, nakwambia mambo ni ngori sana, mambo ni noma sana. Nataka nikuchezee, tuendelee kusikiza, kwani pia boy wake ambaye anakuambia ni protege yake ambaye anajiitanga Virusi Mbaya. Kumbuka nilikwambia Virusi Mbaya walikuwa wameanzisha Young Gifted and Black hip hop group back in them days wakiwa na Octopizzo. And so this time around hapa hivi kwenye Iko Nini podcast, Octopizzo pia aliweza kuongelelea kuhusiana na Virusi Mbaya, na hivi ndivyo aliweza kusema.
Si unaweza mkumbusha.
Kuna time umekam Homeboys tukiwa Baricho.
Yeah.
Alafu kuna best yangu alikuwa DJ huko, but yeye make beats. Akakuwa approach on some, anataka kumekia beat, ukamshow you don't use local beats.
Unaza obvious.
Bro,
Hiyo nilifind ikiwa Yeah.
yeah. Haikuwa arrogant. Nimekuwa na producer, nimeproduce na Msiox, Dilly has been my most
Alikatch lakini.
Yeah.
one of my favorite producers wenye nimewai work nao, nimework na Babs.
Yeah.
Ah, so watu walikuwa local.
Yeah.
But I had to grow.
Yeah.
Yeah, same with the videographers. Enos akinishutia hivyo hivyo sikuwa imelipa. Nilimit Enos hapa Agwings, akaniambia mazee mimi shoot mavida. Nikamwambia mimi rap.
Mm.
Na hiyo time Enos alikuwa naimba, alikuwa kwa group inaitwa Aziza.
Oh.
Yeah, he was an artist.
Yeah.
Akaniambia mimi niko na kamera.
Mm, mm.
Nikamwambia shoot.
Mm.
Unaona, hiyo time ndo ana build portfolio. So iwezi kwa sasa Enos akiona na shoot na msali shoot ya tuseme Travis Scott video, if I hate anafani anasema budo umegrow, yaani una shoot na director Travis Scott.
Yeah. Yeah.
Yeah, mazee imebidi niende hizo levels.
Mm.
Ako happy for me na tuko mabest hadi sahii na Enos.
Yeah.
Hata mse na shoot nao sahii Mike Loli ni studio wa Enos na ni boy wa mtaa.
Mm. Yeah, yeah.
If I ya jam akiona sahii nimeproduce na mse mwingine, nafaa furahi kama hiyo work ni worth it.
Yeah.
Kama ni work anaambia hiyo ndo majuu lakini hawajadu hii job poa.
Yeah, yeah.
So nikiambia kama producer hapa tuma beats.
Mm.
Nisikize. Nasikiza beat, nasikiza beats za producer. Hata ma producer majuu wana go through the same
Yeah. Rigorous process.
the same like yo send the beats.
Mm.
Msasa anatuma 10, mwingine 5, mwingine 2.
Mm. Yeah.
Na kwa na beats hata so 2.
Mm. Mm.
Alafu na take 3 months kusikiza beats. Alafu nachagua. Kama yako ija make it to the cut, work harder.
Yeah. So tukimalizia story ya nani ya Kayvo. So according
Eo na rende yangu, rende yangu ikajam.
'Cause apart
Rende yangu pia ilijam akina virusi nani ati nimewatoka. Mimi si buda msee.
mm.
We met in the hood. We nita move. We si bro yangu.
Wacha tuweze kupull it back again cause Hii ndio part yenye imetuma Virusi Mbaya aweze kufeel vibaya na aweze kuwa up in his feelings man. Kumbuka nimekuambia Virusi Mbaya walikuwa wameform ile group ya nini inaitwaje? Ile group ya Young Gifted and Black, Young Gifted and Black group, hip hop group back in them days, wakiwa na Octopizzo. Na lakini Octo anasema manzeni aje amekuwa akiona Virusi akiongea vibaya kumhusu huko nje nini nini. And so hapa hivi kwa Iko Nini Podcast, hivi ndivyo Octopizzo alisema kuhusiana na Virusi Mbaya. Mimi si buda ya mtu.
Jama kina Virusi nani ati nimewatoka. Nimewatoka, mimi si buda msee.
Mm.
We met in the hood. We nita move. We si bro yangu.
Mm.
So watu walikuwa msuka virus alikuwa na nilikuwa na score siku zingine akini attack nashindwa pia yeye hatujaiko sana.
Mm.
Najua hadi madha yake, najua buda yake. Unaona ni msee nilikuwa namjua kaa boy.
Mm. Mm.
Mimi ndo nilimpeleka wapi?
Mm.
Mimi ndo nililipia mixtape yake ya kwanza.
Yeah.
Studio nikarekod na nikaficha na nikamletea wase wote, nikamfundisha hadi venye ya kupedo mixtape. Kila show nilikuwa naenda nambeba.
Mm.
So ilifika tu place naambia man, mimi unajua mimi na mageto.
Yeah.
Ati ah, unasema tu.
Mm.
Unajua tuko mtaani hivyo wasome wanakula magomba wanadhani ni jokes. Naambia mimi nahama mazee, mimi nataka kutoka hapa hivi.
Mm. Mm.
Jua mtu wangu anataka kutoka hapa. After nilihama hata walikuwa na kamadi kwangu, nilikuwa na stay hapa karibu Mali Blaze alikuwa na stay hapa, inaitwa je? Nje hapa.
Kirichwa.
Ya Kirichwa hapa hivi. Hiyo ndio the first place nilienda.
Kirichwa.
Yeah.
Walikuwa na kam nini? But sasa unajua mimi naendelea tu nikigrow, wale wase bado wana freestyle, bado wanaenda wapi?
Mm. Mm.
Beshte yangu mingine Slam nikampea manzi akaenda Australia na yeye kacha rap.
Mm. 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 Mm.
Beshte yangu Mistake pia alikuwa member wa GB, alienda Uganda akaanza kucheza back. Yeye kwa wase wote ndio leo niko like I think 2019 akiapologize.
Mm.
Juu pia hiyo unajua ilikuwa tu bitterness ya group, msa ametoka.
Anacheza baki wapi?
Alikuwa anacheza UG.
Oh, okay.
Basi sijui anachezea timu gani. So aliniko like 2019 akaniambia mazee, unajua
Oh, so alikucall aka. Mm.
nilikuwa nataka nikuapologize tu in person, yani kuna vitu utaisikia nilisema juu yako ilikuwa through stress and anger, like kuna tu yani msee tulikuwa naye tunakula naye hapa na hapa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kama venye nimekuambia, that is none other than Octopizzo akiongea pale hivyo kwenye Iko Nini Podcast, na unasikia aliweza kusema hatambui Kayvo Kforce, na akasema ha believe kuwa Kayvo Kforce ametoka side za Kibera na Manane. Akasema Kayvo Kforce atuonyeshe neighbor wake, atuonyeshe msichana mjua, atuonyeshe wasi wamegrow nao Kibera, kujiprove kuwa ametoka side za Kibera. Alafu regarding maboys wake ambayo ni Virusi Mbaya, amesema yeye si buda wa msee. Amesema yeye si buda wa mtu. Wali meet in the hood. Yeye akakuwa na dream ya kutoka kwa hood, akaambia Virusi kuwa anatoka kwa hood, Virusi hakuamini. And so Octo alienda aka outgrow the hood na akaweza ku make it past the hood life. Na ni unasikia hapo hivyo anasema hiyo bitterness yote yenye Virusi yako nayo manzi ni cause yeye mwenyewe alikataa kuona the light yenye Octopizzo alikuwa anamwambia. And so ndio nimekuambia it's officially beef season, na nikakwambia it's Kibera versus Kibera, cause hawa wasanii wote wametoka Kibich manzi, lakini right about now nakwambia hii beef ni one sided, one sided manzi, cause Octopizzo alisema yeye ni jina kubwa and so there is no way anaweza reply kwa wasanii wadogo manzi. Yes, akasema hawezi reply kwa wasanii wadogo cause atakuwa akiwapatia shine, cause in the real sense yenyewe Virusi Mbaya na Kayvo Kforce, as much as wao ni great artist pale hivyo kwenye mistari na nini na punchlines na delivery, bado hawajaweza kufikia level yake Octopizzo. And so nimekuambia I don't expect kuwa Octopizzo wata reply, lakini so far nimekuambia Virusi Mbaya aliweza kuenda na kurelease diss track ya kwanza ambayo inajiita Death of Octotune, Death of Octotune. Na hiyo ngoma ni raw sana, hiyo ngoma ni raw sana. Siwezi cheza hapa hivi ndani ya The Rap Tapes. So kama uko na time yako, ingia pale hivyo kwenye YouTube na uweze kusearch Virusi Mbaya, usearch Death of Octotune. Na nakuambia manzi, hii diss track manzi, diss track yake ya nani, ya Octopizzo, ya Virusi Mbaya yenye imeelekezwa kwa Octopizzo manzi. Nakuambia ni Noma sana cause Virusi Mbaya, lyrically, I'm feeling hiyo diss track. Virusi Mbaya aliweza kudeliver on so many levels. Alafu pia on that diss track kuna casualties. Yes, unajua anytime kuna beef, anytime kuna war, kuna casualties na inasemekananga unakaa mbali sana ndio usiweze kuangukiwa ni makali ya hiyo vita. And so kwa hiyo diss track yake Octopizzo, yake Virusi Mbaya inajiita Death of Octotune, kuna watu wameweza kudisiwa, and I'm talking about DJ Zaka, Mwafrika, Buddha Blazer, Ruby na pia Uncut, yote pia waliweza kudisiwa on that beef. Alafu tena Virusi alienda pia akaweza kudrop another diss track, na hii ni kuhusiana na venye akina Mwafrika walisema after kusikiza hiyo diss track yake directed to Octopizzo. Aha, wacha niangalie kama nitapata hizo comment zake, comment zake Mwafrika, comments zake Mwafrika kuhusiana na nani, na Virusi Mbaya. Wacha nicheki kama nitapata. Wacha nicheki kama nitapata, wacha nicheki kama nitapata pale hivyo kwenye Iko Nini Podcast. Kwa saa hizi manzi, nilikuambia leo nataka kukuweka on point kuhusiana na hii beef yote. Yes, nataka kukuweka on point kuhusiana na hii beef yote. Wacha nikusearchie tuone kama tunaweza pata hizo comment za Iko Nini Podcast, Iko Nini Podcast. Cause after that one Virusi alienda akatoa nini? Akatoa beef, diss track directed to nani? Directed to Mwafrika na DJ Zaka, na inaonekana sijapata, sijaipata. Wacha nicheki, wacha nicheki, wacha nicheki, wacha nicheki. Wacha nicheki, wacha nicheki nione kama nitaipata. Ikikosa tuna move on, ikikosa tuna move on. Okay, inaonekana haipatikani, lakini pale hivyo ndio nakuambia Octopizzo Virusi Mbaya akatoa diss track mbili. Ya kwanza Death of Octotune, alafu ya pili ni Rapper Mchafu yenye nimekuambia ni directed to DJ Zaka na Mwafrika wale wa Iko Nini Podcast. So kama kuna time ingia pale hivyo kwenye YouTube na uweze kucheki hiyo diss track. Alafu tena Octopizzo, Virusi Mbaya alitoa another diss track directed to nani? Directed to Octopizzo. Wacha nione kama nitaipata, wacha nione kama nitaipata, wacha nione kama nitaipata. Yes, iko hapa na ni yenye inajiita Defilement, ni Octopizzo diss track part 2. So kama uko na time ingia pale hivyo kwenye YouTube na uweze kucheki hizo diss track tatu. I'm feeling Virusi Mbaya ameweza kudeliver on so many levels. Another person mwenye bado alionekana hakutake hizo comments rightly ni none other than Kayvo Kforce. Na Kayvo Kforce after that one alienda akatoa ngoma, diss track yenye iko directed to Octopizzo na ni yenye inajiita Nyumba Kumi. Yes, hiyo diss track yake Kayvo Kforce inajiita Nyumba Kumi. Na sasa nakwambia hiyo personally, Kayvo Kforce I'm feeling angefanya better than that. Yes, angefanya better than that lyrically. Lyrically hiyo diss track yake Kayvo Kforce directed to Octopizzo Nyumba Kumi si feel sana. I feel like Kayvo Kforce anaweza fanya better than that. But next week Kayvo Kforce alisema kuwa atakuwa akidrop another diss track part 2 directed to Octopizzo. So we watch out for that one next week, hii coming week. We watch out for that diss track from Kayvo Kforce. Lakini in the meantime nimekuambia Virusi Mbaya ako up in his feelings, kwani ana spit bars na really kali nimefeel ako poa. So ukiwa na time ingia pale hivyo kwenye YouTube na uweze kucheki hizo diss track zake Virusi Mbaya directed to Octopizzo. Na nimekuambia this time around manzi, Octopizzo si feel kama ata reply. So Octopizzo hana time hata kuwa akireply, lakini pale hivyo kwenye YouTube watu wengi wamekuwa wakisema ni aje enyewe Kayvo Kforce hajatoka Kibera, hatumtambui, sijui huyo ni wa Shamao. But I don't know what you're feeling about it, manze. Hiyo ndio the state of hip hop address hapo hivi ndani ya the Rap Tapez, ukiwa na mimi KK the Rap Doctor inside the Big Bad Frequency of RFM 99.9. Lakini kabla